Bunge la Seneti limepitisha ripoti ya kamati ya fedha katika bunge hilo kuhusiana na fedha za ziada kwa serikali za kaunti katika bajeti ya miaka ya kifedha ya 2021 2022 pamoja na 2022 na 2023. Mwanahabari wetu Lois Wangui na uketo wa taarifa hiyo.
Kaunti za Kilifi, Turkana, Wajir, Kwale na West Pokot zitapata mgao wa juu zaidi katika pesa zitakazotolewa na serikali kuu pamoja na hela za washirika wa serikali katika maendeleo. Kaunti ya Kilifi itapata bilioni 3.3 ikifuatwa na Turkana yenye bilioni 2.3, huku Kwale na West Pokot zikipata bilioni 1.7 na kisha Garissa ikitengewa bilioni 1.6. Kaunti zingine ambazo zitapata mgao wa juu ni pamoja na Kakamega inayotarajia bilioni 1.5, Narok bilioni 1.4 na kaunti ya Mombasa bilioni 1.3. Kulingana na bunge la Seneti, kaunti ambazo zitapata kiwango cha chini zaidi ni Vihiga itakayopokea milioni 212.8, Bomet milioni 258.1, Nyandarua milioni 258.2, Siaya milioni 258.6 na Bungoma shilingi milioni 272.2. Kaunti zote 47 zitatengewa kitita cha bilioni 5.2 kulipia vifaa vinavyokombolewa vya huduma za afya. Serikali itatoa bilioni 5.6 huku wafadhili wa maendeleo wakizipa serikali za kaunti bilioni 23 katika mwaka wa kifedha wa 2022-2023 unaoanza mwezi wa Julai. Kupitishwa kwa ugavi huo wa hela kwa serikali za kaunti kumefuatia kupitishwa kwa mswada wa nyongeza ya pesa zinazotengewa kaunti mwaka wa 2022. Hilo limefuatia ombi la baraza la magavana kwa seneti kuitaka kushughulikia ugavi wa pesa za ziada kwa serikali za kaunti kabla ya kukamilisha muhula wao bungeni Alhamisi wiki hii.
Is debt good for a country? And what does debt do for that country? What has been ailing this economy is corruption. So when corruption didn't exist, and it continues eating in every government that comes in, the economy will be in shambles.
The Treasury has failed, has not been open to engage the Senate and Parliament on the public management debt. And we need to be honest, Kenyans, when we raise this public debt ceiling to 10 trillion, high taxation, high cost of living, everything will go high.
Lois Wangui, NTV, Eldoret.